Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa ZUFM, mimi ni Rashid Muhammad na leo tupo katika kijiji cha Pete hapa mkoa wa Kusini Unguja.
Pete. Ngoja.
Tumekuja kujua mengi na kujionea mengi kuhusiana na ufugaji wa vipepeo ambao unaitwa ZBC, manake ni Zanzibar Butterfly.
Ufugaji na uhifadhi wa vipepeo hapa Pete.
Nipo na mwenzangu hapa Fatma binti Haji Abdallah.
Fatma Haji Abdallah au kipenda niite Tuma D. Ni mambo mengi ambayo tumejifunza leo na tumejionea, ni jambo la thamani na la kuvutia. Ujue kwa sasa hivi ni aghlabu sana kuona vipepeo, lakini Pete wamefanikiwa kuweza kuwahifadhi hawa vipepeo. Ni jambo la kuvutia pia hata kwa watalii pia kuweza kufika hapa kujionea mengi kuhusu huu ufugaji wa vipepeo.
Kabisa kabisa.
Ni jambo la kustaajabisha kwa kweli.
Kweli tu kabisa kabisa kabisa.
Yaani mimi mwanzo nilijua kipepeo anapoanza tu anazaliwa na mabawa yake, lakini bwana, kumbe kipepeo anaanza kama funza.
Ndio. Inakuwa ni hatua kwa hatua, na jambo zuri manake tumepata kujionea zile hatua za kipepeo kuanza ukuaji wake hadi kutimia vile alivyo kipepeo.
Hatua kwa hatua za kipepeo. Funza ni jambo la kustaajabisha na la thamani kweli na la kuvutia katika hata Zanzibar yetu.
Ni jambo kubwa sana. Kabisa kabisa.
Zanzibar tuna kituo ambacho cha kuhifadhia hawa vipepeo, tuna kituo cha kufuga hawa vipepeo.
Kabisa kabisa.
Ni jambo zuri sana.
Labda Tumadini kuuliza swali moja, katika hii ziara ya leo umejifunza kitu gani?
Nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza kuwa kipepeo hazaliwi tu kama anavyokuwa vile na mabawa.
Ndio.
Kwanza anaanza yai, halafu anakuja kama funza. Mi sikujua kama kipepeo ataanza kama yai halafu atakuja funza. Ndio lipo atafika hatua kwa hatua na kufika hatua ya kuwa kipepeo kamili.
Ndio. Na bila shaka leo umeondoka na elimu ya kutosha na utakwenda kuwasimulia wenzako. Je, una nini la kuambia wale wote ambao hawakuwahi kupata fursa ya kufika hapa Pete katika hichi kituo cha ufugaji wa vipepeo?
Cha kuambia kuwa kwanza wanatakiwa kujifunza.
Naam, hayo ni machache kutoka kwa Fatma D, na mimi ni Rashid Muhammad kutoka ZUFM, lakini nikusihi kitu kimoja.
Ebo, malize peke yako.
Unaondoka, ushaniharibia.
Hata wenzetu.
Zetu natosha.